Yo, welcome to my YouTube channel. Thank you for your continued support and I really do appreciate vile mnanipa support yenu mazee. Kama ni mara yako ya kwanza kwa kutazama chaneli hii yangu ambayo ni ya kuchapana kuni, Mr. Kuni mazee, nitakusihi, nitakuomba tafadhali uweze kubonyeza hayo maandishi ambayo yameandikwa subscribe, unaelewa eh? Alafu pia uzidishe na hiyo notification bell, ndio nikiupload another video unakuwa among us the first people to be notified mazee. Thank you, thank you so much mazee. God akubless kwa kuendelea kunipa support yako, and that is the biggest support mazee unaweza ni show kwa kutazama video zangu, kwa kushare kwa wale watu ambao unahisi kuwa inaweza ikawapa usaidizi ama inaweza kuwa ni usaidizi kwao, ama inaweza kuwa ina manufaa kwao. Hilo ndo jambo ambalo nilikuwa natafuta. So leo ningependa tuzungumze kuhusu jinsi unaweza piga mtoto kuni na kichwa tu, kichwa tu, uzungushe mtoto, upatie mtoto wazimu, mpaka mwenyewe akuwa anasema tu daddy ingiza daddy nataka tu ingiza baby, daddy ingiza. Na wewe tuko tu pale unamchanganya unamchanganya, mpaka akuwe ni ile anataka kushika mwenyewe aingize, kwa sababu ile moto ambayo anasikia, ile raha ambayo anasikia, ile kukunwa, kuwashwa kule ndani vile anawashwa, anahitaji tu uweze kuingiza ndani ndiposa uweze kumpoesha ile moto ambayo ako nayo kule ndani, ile moto ambayo inawaka kule ndani. Karibu ndani ya chaneli yangu, kwani chaneli yangu ni Jairus Robert mazee. Kama hauja subscribe tena nitarudia, subscribe. Topic, mjadala ama video ya leo inahusiana jinsi unaweza tuomba mtoto na kichwa peke yake. Jambo la kwanza kawaida ni usafi. Usafi ni kitu ya muhimu. Unajua huwezi anza kuchapa kuni kama we ni mchafu, na hamuwezi mkaanza kufanyiana maandalizi kama kuna kaharufu mazee. Unajua saa zile mwanaume anataka, yani kama mujafanya usafi, mwanaume anataka kukufanya kitu inaitwa kukulamba, kukulick, kusuck. Na mwanamke unataka kusuck, kumunyonya, alafu mnapata kuna harufu ya mayai imeoza, na mwanaume kuna kitu inanuka pale kwa makende, inaleta balaa, haileti raha, haileti utamu katika uchapaji kuni mazee. Jambo la kawaida la kwanza ni usafi. Fanyeni usafi, hata ikiwezekana nendeni pale kwa bafu nyinyi wote wawili, msugue mgongo akusugue mgongo, muoshe ile mali ambayo unataka utaenda kulamba, zile vitu ambazo unahisi zinafaa zikuwe zinang'arishwa, wewe mwenyewe ng'arisha mazee, msugue. Unajua wakati unamuosha hivyo, kama ni mwanadada unamuosha, ukimgusagusa ile sehemu pia unampandisha nyege, ukimuosha zile nipples, matiti pale unampandisha nyege. Na wewe mwanaume, mwanamke akikuosha pale, akikushikashika hiyo kuni, anaosha pale zile balls, inapandisha nyege mazee, inafanya msee unasikia ha ha. Jambo la pili, ukishafanya usafi, mmekaushana maji kwa mwili, sasa unaandaa mtoto. Hata unaweza anzia tu pale kwa ukuta, unapini yeye pale kwa ukuta, ama unapini huyo mwanaume pale kwa ukuta, unateremka pale kwa ile kuni, unaanza ha, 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 unampatia utamu mazee, unamumunya ile kitu, msee anasikia tamu, unamumunya ukishika zile balls, mwanaume anasikia inakuwa iko tamu sana. Alafu sasa inakuwa ni tani yake madamu, unaweka madamu pale kwa bed ama kwa ile mtoto wa kiti, anakanyaga mguu huku, anakanyaga mwingine pande ile. Alafu sasa unakuja wewe kama mwanaume unakuja unapiga magoti, walala walala, unakuja unapitisha ulimi unapitisha ulimi pale mazee, ah?
Unalamba mtoto mzuri, unalamba, unapitisha ulimi juu, unarudi chini, unapitisha juu, unarudi chini, unalamba, unakuja unaweka ulimi pale kwa ile clit, unafanya ni kama unasaka. Alafu unatoka hapo unakuja unapanda pale kwa zile nipples. Wow, unamumunya ile nipple ya kwanza, unamumunya hii ya pili, na ukimumunya pale juu hakikisha vidole vyako nayo vinafanya kazi pale chini, zinagusa zile vinembe, not vinembe basi, inagusa kile kinembe ama ni kisimi. Unacheza nacho, unacheza nako bana, unakagusagusa vizuri ukicheza na ile nipples zake pale juu, unamumunya. Ukitoka pale juu unakuja unateremka hapa tena unasaki hiyo kitu mzuri, unamsaka mpaka mtoto anasema, "Oh daddy, right there, ah, I feel so good, wow." Ah, maze mambo inakuwa tu iko tamu tamu tu sana. Alafu ukishamaliza hiyo hapo hapo kwa hiyo mtoto wa kiti hapo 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 ndio mahali sasa unakuja unaingiza, unafanya ni kama unataka kumuingiza lakini hauingizi, unakuja unagusisha tu kuni tu kichwa peke yake unagusisha, unapandisha juu unarudi chini, unapandisha juu unarudi chini, alafu unaingiza kichwa peke yake, unaingiza kichwa nusu, unacheza na kichwa nusu, unaingiza unachomoa, eh? Unaingiza unachomoa, alafu unapandisha juu unarudisha chini, unaingiza unachomoa, unapandisha juu unarudisha chini, eh? Alafu unaingiza kichwa unacheza nayo hapo, moja, mbili, tatu, unachomoa, unapitisha ulimi tena. Ah, we mtoto anasikia utamu bana. Unaingiza tena kichwa, unacheza nayo nusu kichwa, kichwa peke yake, unachomoa, unaweka ulimi tena, unaweka, unasaki ile kinembe chake mpaka unasikia mtoto anapiga nduru. Alafu unakuja unaweka kichwa, unasikia mtoto anaanza kusema daddy, ingiza, ah, ah. Ingiza, ah, ah. Ingiza daddy, ah, ah. Unakuja unaweka nusu, unacheza na ile nusu, ah. Unacheza na hiyo nusu mpaka unasikia mtoto anaanza kupiga nduru. Yaani kuna ile utamu mtoto anataka, anasikia na anasikia anawaka kule ndani, eh. Unaona ni kama anaanza kugusa ile clit. Ah, ah, mtoa hiyo mkono tu. Wewe sasa, wewe cheza na hiyo clit wewe mwenyewe. Msugue ile clit unacheza nayo nusu, sugua hiyo clit unacheza nayo nusu. Ah, unacheza nayo nusu alafu unakuja unaweka mdomo pale kwa nipples. Inakuwa iko tu more fire, more fire. Ah, mtoto anasikia ni kama anakunwa kule ndani, anakunwa. Unacheki mtoto anakushika hapa kwa kiuno, anakuvuruta, anataka uingie ndani yote. Hapana, cheza na hiyo nusu, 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 nusu. Ukisikia mtoto anapiga nduru, anaitisha yote, sasa sukuma yote ndani. Ukisukuma yote, unasukuma na ile speed ile ya more energy, more energy. Ah. Unashika mtoto uzuri sasa, unaweka ile harder, una hit it hard. Unagonga mtoto mpaka unasikia mtoto anataka kukam, anakam. Unajua ukimsukuma hiyo, wakati umemchezisha, umecheza na ile kichwa, umekuja umeweka nusu, mtoto amekuwa wazimu. Ukisukuma ile yote, ah, mtoto anasikia ah, imekuja. Unasukuma, unapiga moja, mbili, tatu. Ah, inaitwa hit it hard. If you fuck it hard mazee, inakuwa iko tu more fire. Ah, ah, more fire mazee. Hiyo saa hiyo hiyo ile una hit it hard, mtoto anamwaga. Ah, akimwaga hapana wacha, endelea kupump, endelea kupump. The more una pump, the more mtoto anasikia mzuri akimwaga, na wakati anamwaga nendezo hiyo kuni yako inakuwa more strong, more energy, more stamina. Ha. Ah. Akimwaga, weka mdomo wako pale kwa nipples, ukiendelea kupump, una pump, unaweka mdomo wako pale kwa nipples, anamwaga vizuri, na wewe unakuja unamalizia, unamwaga uzito ndani kabisa. Unaona vile mtoto anatulia. Nakwambia hiyo nyumba itakuwa na raha, itakuwa iko na furaha. Mama atakuwa anashinda anaimba tu kwa furaha, kwa ile utamu ambayo umempatia. Ah, akikuangalia hivi anakuangalia na smile tu eh.
Ah, sababu ya ile utamu ambayo amepata. Ah, mazee, situonane kwa the next movie, situonane kwa the next show. Ah, ile raha ambayo iko hapo nakuambia. Mwah. See you in my next video mazee. Don't forget to subscribe. Ah.